Kile chama nilichokuwa wamekataa mwaka huu waingii kwenye uchaguzi. Hivi nyinyi wanamlimba mnakubali kweli tuache CCM apite bila kupingwa? Mnakubali kweli tuache CCM apite bila kupingwa? Hivi tutakuwa sisi mataira au wazima sisi? Tutakuwa na mapungufu ya akili. Kwa hiyo mimi nawaomba mniamini kama mlivyoniamini. Na leo mkutano huu nashukuru viongozi wangu wameniamini. Wamesema mama, tunakwenda jimboni kwako, twende tukapime upepo. Kama wananchi bado wanakuamini, utie nia kugombea jimbo la Mko tayari nitie nia kugombea jimbo la Mlimba? Hamko tayari? Wangapi wako tayari? Mama Kiwanga, tia nia kugombea jimbo la Mlimba. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Naibu Katibu Mkuu, hawa ndio wenye jimbo lao, hakuna mwingine. Na mimi nawasikiliza hawa wenye jimbo lao. Uongo kweli? Hao ndio walionipambania na tulifanya mambo makubwa. Yaani mimi nimeacha kipolo cha barabara, yule jamaa kapola kaingia miaka 5 haija, yani hata lami hapa ya Mlimba mimi nilikwisha ipigania nipata kilomita 2. Hivi mnaiona kilomita 2? Yaani mimi kutoka tu wameiba lami wamepeleka sehemu nyingine. Wewe mimi ningekuwepo wangeiba wasubutu. Mimi hatari. Leo barabara yetu nilikwisha ipigania kuanzia Ifakara mpaka Kiansi kilomita 126.7 ijengwe kwa kiwango cha lami, na hela ilikuwa tayari kwenye kibuyu, ilikuwa niingie 2020, hapa tunapita kwa kuteleza. Mimi leo kaa pembeni tu, wamenikalisha pembeni, barabara leo mpaka leo vumbi. Uongo kweli? Hapa siko kwenye kampeni, lakini nawaambia hivi wana Mlimba, Mama Kiwanga ni yule yule, wala sijabadilika, na CCM wananitamani na mimi sitaki CCM. Ndio maana nimekuja Chauma ili tupate kuipambania maendeleo yetu wana Mlimba. CCM hawana jipya, hana jipya CCM. Mimi nauliza hivi, wale wanaosema tususie uchaguzi, tuache CCM apita bila kupingwa, na sisi Chauma tunaosema lazima tuingie kwenye uchaguzi tukapambane nao CCM, ile mvua hiyo jua, nani atakuwa amewauza wananchi? Mimi ninayesema tuingie kwenye uchaguzi au yule anayesema tukalale mguu chali tuache CCM apite bila kupingwa? Nani kauza wananchi wa Mlimba? Wale wa kulala chali eh? Wenye akili timamu bwana, usiwababaishe. Labda uwe ndiungi au zezeta. Uongo kweli? Sasa sisi wana Mlimba sio ndiungi. Sisi ni watu wenye akili timamu. Sisi sio vitoga. Tunaenda kupambana na CCM. Hapa polisi, hapa CCM, hapa Chadema. Hapa Chadema wamelala mguu juu. Chauma tunaingia kwenye uchaguzi. Tuko pamoja ndugu zanguni? Mimi nawashukuru sana. Niwape nafasi viongozi wangu waje wazungumze sera za Chauma na masuala mbalimbali, lakini nashukuru kuja hapa kwa wingi, kuja kutupokea ili kuona tunasemaje. Wewe kijana kutoka Kalengakero na kujua, njoo tu, njoo Chauma, usiwe na wasiwasi. Nitakupa udiwani ugombee, nitakuja kugombea ubunge na hatimaye tutaweka rais ili tuende sawa sawa. Kina mama mpo? Alafu mimi kina mama nawapenda nyinyi. Alafu nyinyi kina baba na nyinyi nawapenda nyinyi. Wazee wangu nawapenda nyinyi. Nimewamisi mimi. Alafu jimbo la Mlimba limemisiwa bungeni jamani, kutetewa. Uongo kweli? Watu walikuwa hawalali. Kipande changu mawaziri walikuwa wanapishana jimbo la Mlimba. Uongo kweli? Sasa tujipange sawa sawa, tupate madiwani, na mimi mama yenu niingie bungeni, nyinyi ndio mtakao nipeleka kwa mimi bila kujali chama cha siasa. Na kura zangu haziko CCM, haziko Chauma tu, ziko kwa wananchi wote wa jimbo la Mlimba bila kujali vyama vyao vya siasa au hawana vyama. Ndio maana waliniamini na mimi niliwatumikia vizuri sana.
Aje aongee, alafu awakaribishe viongozi wengine wa kitaifa ili wapate kuongea.